Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na masuala ya uchukuzi Profesa Mbarawa, lakini Mheshimiwa wakazi wa Mwanza, wakazi wa Ilemela waliojitokeza hii leo kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu. Basi baada ya kuzungumza naye kufikisha hapa na anasalimiana na viongozi waliojitokeza kumlaki katika kituo hiki adhimu kabisa cha kuratibu.
Mradi umegharimu shilingi bilioni 1.6 na umejenga minara mitatu kwenye visiwa kama Soswa, ujenzi kwa asilimia 80, kuna Kunene asilimia 90 na Kweru asilimia 90. Na mkandarasi wa mradi huu ni shirika letu la TTCL ndio anatekeleza mradi huu, na nadhani unaona hiyo minara ambayo imejengwa Kweru, Soswa na Kunene. Na la mwisho ni kituo cha kikanda cha utafutaji na uokoaji ambacho mheshimiwa ndio umekitembelea leo, ambacho kimegharimu dola za Marekani 1.870, ambacho kimechangiwa na serikali mbili kama nilivyosema, ni serikali ya Tanzania na Uganda. Wenzetu wa Kenya walikitoa.
Serikali imefanya hivyo kwa kutambua changamoto mbalimbali walizokuwa wanapata wavuvi wetu katika ziwa Tanganyika, ziwa Victoria na maziwa mengine. Lakini kwa ziwa Victoria kumekuwa na changamoto kubwa. Miaka mitatu iliyopita watu kama 20 walifariki maji hapa. Serikali kwa kujua hilo na kwa mapenzi makubwa ya serikali ikasema sasa ni lazima iwekeze kwenye kituo cha kisasa cha utafutaji na uokoaji.
Mwanza oye! Engambe ngobe mwashi. Kamashimu. Mnaendeleaje? Mko vizuri? Na mimi nimefurahi kuja nyumbani. Sio miradi kaya. Simeipata hiyo? Simeipata hiyo? Kwa wale watendaji watakaosimamia jambo hili, jambo hili linahusisha masuala ya kidharura dharura. Wasisinzie wala wasifanye mzaha, kwa sababu ukisinzia kidogo tu inaathiri maisha ya watu wanaokwenda majini. Amesema mwenyekiti hapa, ukizembea tu kuambia leo ziwa limechafuka, unasababisha matatizo kwa uzembe wa kuona, wakati tuna vifaa vya kisasa ambavyo na nchi zilizoendelea ndivyo vinavyotumia. Ukipigiwa simu ukaacha kupokea, ukawa bize una chati chati naangalia katuni kwenye simu yako, ukapitwa na simu ya mtu ambaye anahitaji msaada wa dharura, utakuwa umesababisha madhara kwa yule ambaye alikupigia, huku serikali imewekeza kwenye chombo cha kisasa cha kuokoa maisha ya wenzetu walioko ziwani. Sasa hawa watakaokaa hapo wajue wako kwenye kazi inayookoa maisha ya watu, tena kwenye masuala ambayo utekelezaji wake ni wa dharura.
Dr. Samia oye! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mliopo, kazi na utu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru kwa nafasi hii, japo tuna mradi mwingine ambao umekuja mgeni rasmi, na mimi naomba niseme kidogo tu kwa sababu ya mradi huu. Kwanza naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa serikali na kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kwako pia ambaye wewe ndio kiongozi mkuu wa serikali, wewe unaisimamia serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli mradi huu umekuja kuzinduliwa na kutengenezwa kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Lakini naomba niseme tu mkoa wetu wa Mwanza asilimia 53 wote umezungukwa na Ziwa Victoria. Katika wilaya 7 za mkoa wa Mwanza ni wilaya moja tu ya Kwimba ambayo haigusi hili Ziwa Victoria. Kuna Ukerewe ambayo inagusa kwa asilimia 100. Kwa maana hiyo mradi kama huu kuja kutengenezwa Mwanza, ni uhakika mmefanya kitu ambacho mlitathmini vizuri kwamba wapi wana uhitaji na kitu kama hiki. Nafikiri Mwanza, naomba tuipongeze sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mliwaza vizuri, ni uhakika sisi ni wahitaji wa huu mradi. Kwa hiyo hamkukosea, tunashukuru sana.
Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kwetu sisi wana Mwanza. Mama Samia we! Leo muda mfupi ujao tunaenda kujionea meli kubwa Na hapa tumejionea maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali yetu ya Tanzania. CCM oye! Na imani wana CCM tupo sawa. Ndugu zangu, kwa kifupi tu nilitaka niwasalimie, lakini kama mnavyoona maendeleo yetu ya awamu ya sita yanakwenda vizuri kwa kasi kubwa kabisa.
Kazi na utu, kazi na utu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kuja kutuzindulia mradi wetu huu mkubwa kabisa unaolenga uchumi mkubwa wa Ziwa Victoria. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita na tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu tupelekee salamu zetu nyingi sana kwa wana Mwanza kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kukamilisha miradi ambayo ni kitovu kikubwa cha uchumi katika mkoa wa Mwanza. Tunamshukuru sana na sisi tunamwahidi ya kwamba tutaendelea kushirikiana naye na serikali yake kuhakikisha maendeleo ya mkoa wa Mwanza yanafika katika kiwango cha juu.
Mnyororo wa thamani ya uchumi wa buluu ambao ni kwenye ziwa letu wamepoteza maisha na wengine walipotea hatukujua walipo. Kuna vyombo vimepotea hatukujua vilipo. Lakini vyombo hivi ambavyo leo amewekeza zaidi ya shilingi bilioni 19, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni fedha nyingi, lakini amethamini maisha ya Watanzania, binadamu hawa wana Mwanza.
Lakini tunakwenda kuokoa mali ambazo zilikuwa zinateketea kwa sababu ya kukosa uokoaji ulio sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi na wakazi wa jimbo la Ilemela, tunakukaribisha sana Mwanza. Karibu Mwanza, na hii ndio Ilemela, na wavuvi sasa wako salama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni Tanzania Habari.